Nataka kujua tu wadada wanapokuwa wanataka kuingia kwenye mahusiano na mwanaume fulani wanazingatia kitu gani? Nipo LC Waikiki na hapa natafuta mtu ambaye atakuwa tayari kwa ridhaa yake kufanya challenge na mimi. Unapokuwa unataka kuingia kwenye mahusiano unazingatia kigezo gani mwanaume anatakiwa awe nacho? Ni hilo tu, unataja tu kigezo chako ambacho wewe unakipenda kutoka kwako, au kama hujawahi kwenye mahusiano pia unasema sijawahi.
Heshima.
Heshima labda kwako, kwa mashoga zako kama hivi, au kwa wazazi.
Kwangu pia, yani kwangu, kwa wazazi na pia kwa marafiki zangu.
Sawa, vipi kuhusu physical appearance, labda uzingatie kwa kitu au vyovyote vile?
Ah, sio amevaa kibisho.
Ah, mabisho wapendi.
Mm.
Sawa dada, labda kwa upande wako na wewe dadangu,
Huruma.
awe na huruma.
Mm.
Ah, dada umeongea kitu kimoja cha msingi kweli. Huruma. Sasa huruma ya namna gani ambayo inatakiwa awe nayo labda?
Yaani awe tu na huruma na mimi, huruma na mtu yoyote yule.
Asante sana. Bana, ni kigezo gani ambacho unakitumia ili uweze kuingia kwenye mahusiano? Drop your comment, lakini mimi niko hapa naendelea kufanya mahojiano na watu mbalimbali. Ni kitu gani ambacho unakizingatia unapokuwa unataka kuingia kwenye mahusiano na mtu fulani? Yaani umeshamuona, unaangalia vitu gani vya msingi ambavyo anatakiwa kuwa navyo ili aingie kwenye mahusiano na wewe?
Mahusiano gani?
Mahusiano ya kimapenzi namaanisha.
Sizingatii.
Au zingatii chochote? Kweli kaka?
It's enough.
Tabia.
Tabia.
Ah, inatakiwa na tabia njema.
Na nidhamu pia.
Ah, sawa brother. Dada, mambo mzima?
Poa, mzima.
Samahani bwana, nilikuwa na swali kidogo naomba nikuulize na challenge hapa, sijui upo tayari?
Challenge?
Yeah.
Hapana, sipo tayari.
Ni swali tu jepesi tu afu ni fupi tu, afu unaendelea na mambo yako na kuomba lakini kwa ridhaa yako.
Mambo ya challenge hapana, mi sipo tayari kwa challenge.
Ah, lakini nina zawadi kwa kama utakubali kufanya challenge.
Zawadi gani?
Labda unahisi zawadi gani itakufaa? Pesa au kitu gani?
Yaani na yenyewe pesa labda, iwe pesa inayoeleweka. Ila
Ah, basi sikia, zawadi yangu ni hivi. Kwa kuwa umekuja kufanya hapa shopping, mimi nitalipia 50% ya vitu ambavyo utanunua. Yaani kama ukinunua vitu vya 100,000 mimi nitalipia 50,000. Kama ukinunua vitu vya 200,000 mimi nitalipia 100,000. Ila usinikomoe.
serious.
Serious, na swali langu ni jepesi.
Chochote nitakachonunua nitalipia 50%.
Yaani ukinunua 50% tutashare mimi na wewe, nakuomba tu nikufanyie challenge yangu.
Challenge gani hiyo?
Sawa. Kwanza kabisa upo kwenye mahusiano au una mpenzi?
Ndio, naye.
Sawa, swali langu ni hivi, kabla hujaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu fulani, kitu gani kikubwa ambacho unakizingatia ambacho yeye anatakiwa awe nacho ili uweze kuingia naye kwenye mahusiano?
Vitu ninavyovizingatia nikiwa naingia kwenye mahusiano vipo viwili kama sio vitatu.
Ndio. Sasa nataka kukijua kimoja kikubwa, kimoja tu.
Kikubwa kimoja tu.
Ndio. Au tufanye viwili. Maana unajua ni mzuri, mashallah, umependeza pia. Kitu gani ambacho mwanaume anatakiwa nacho ili awe kwenye mahusiano na msichana mzuri kama wewe?
Kitu cha kwanza, mwanaume inabidi awe vizuri.
Vizuri kwenye engo gani?
Ukisema vizuri, tunajua wanaume mmeumbwa kwa ajili ya kutoa. So mwanaume inabidi uwe na kipato kwanza. Yaani hicho ndo kitu cha kwanza mimi ninachokizingatia.
Yaani ulivyosema awe vizuri, awe na moyo wa kutoa, maana kwenye masuala la pesa. Hiko ndo kitu cha kwanza.
Maokoto. Awe na hela.
Hata kama ana roho mbaya.
Roho, yani kila mtu ana roho yake. Kwa hiyo kumjua roho sijui nini hiyo ni baadaye. Ila kitu cha kwanza ninachokizingatia nikiwa naingia mahusiano na mtu, hela kwanza.
Awe na pesa.
Hicho ndo cha kwanza.
Kigezo cha mwanaume kuwa na moyo sana na wewe.
Hela kwanza.
Cha pili, cha mwisho.
Cha pili ni muonekano.
Ah, muonekano.
Ehe, yani mimi kudate na mwanaume awe mweupe, hapana.
Mwanaume mweupe na wewe vitu viwili tofauti.
Mwanaume wangu awe mweusi. Akiwa mweusi sasa, si umeona kama hivyo, afadhali nisimzidi urefu pia. Yaani mwanaume wangu
Ah. Kwa hiyo wewe weupe hapana, wafupi hapana.
Hapana.
Sasa na swali hapo, kigezo cha kwanza kabisa umesema kwamba mwanaume wako anatakiwa awe na mchele, pesa. Lakini cha pili awe na muonekano. Weupe upendi. Vipi kama mtu ni mweupe na ana pesa?
Sasa hapo tunaweza tukamzingatia. Si unajua nimekwambia kigezo cha kwanza awe na nini?
Pesa.
Na hela. Kwa hiyo Akiwa na hela lakini akiwa ni mweupe unaweza ukamzingatia kidogo, hela zikambeba kidogo. Si unajua tena.
Kwa maana yake mtu yeyote ili apate nafasi kwako wewe, wanakuita dada nani?
Bahati.
Bahati, lazima awe na pesa.
Hela kwanza, yani akiwa na hela kwanza ndio vitu vingine vinafuata. Kwa hata kama akiwa ni mweupe kwa sababu ana hela, tunaweza tukamzingatia kidogo. Si unajua kwanza hela, yani sio eti unampigia mtu simu, baby nina shida, una shida gani? Na shida na 150,000. Ananiambia subiri wiki moja nini. Yaani mimi napenda tu ni baby nina shida 1 2 3. Oh, nitumie namba ya kutumia, tumia namba ya kutumia.
Hela ingie muda huo.
Nasikia muamala imethibitishwa.
Kwa dada nimekupenda. Bwana nimekutana dada nimempenda bure. Dada sasa sikia. Kwa maelezo haya inamaanisha kwamba shemeji yetu kwanza tumesema hapo kwenye mahusiano. Shemeji yetu maana yake pesa zipo.
Zipo.
Ana mchele.
Sasa ndakuaje? Yaani nishakwambia kitu cha kwanza awe na hela. Kwa lazima hela zipo.
Kwamba upo na kwenye mahusiano ana hela.
Ndio.
Labda una wapenzi wangapi labda?
Mmoja.
Mmoja. Vipi ameshakuwahi kukuonga labda kiasi labda cha kuanzia labda milioni au milioni 5, milioni 6?
Kwanza milioni hizi milioni milioni sio shida zake. Yaani milioni hivi, yaani ukipiga tu simu kiasi ambacho una shida nacho, nitumie namba ya kutolea, ananitumia, inaingia.
Anaitwa nani huyo?
Johnson.
Johnson.
Yeah.
Bwana kuna watu wanaonga milioni dada. Kwa maana yake milioni hiyo vitu vyake ni kitu cha kawaida. Maana yake
Kwa sababu yani hicho ndo kigezo changu cha kwanza, mwanaume uwe na hela. Kwa hiyo yani anajua kabisa mpenzi wangu ni mzuri, anatakiwa avae. Kwa mfano hivi nipo hivi hapa. Nikachagua vitu ninavyovitaka, si ndio? Alafu nikawa balance niliokuwa nayo ilikuwa kidogo. Nikimpigia simu, baby nipo sehemu fulani, nimechagua vitu lakini
Kwa maana yake unatuma lipa namba.
ananiambia nitumie lipa namba nilipie. Yaani huyo ndo ninayemtaka. So kwamba baby nipo sehemu fulani nauza, basi vipunguze sijui ni
Kwa maana yake wanaume ambao hatuna hela na wewe ni vitu viwili tofauti.
Maji na mafuta.
Nyinyi wenyewe dada mjini sasa hivi mnaita sasampa.
Sasampa, Nkoti alisema mwanaume awe na nini? Na sasampa.
Wewe mume wako wewe au mpenzi wako ana sasampa
Naomba sasampa. Yaani nikisema sasampa sio kwamba ananipa, anazimwaga.
za kutosha, lakini bado hajakuoa.
Ndio tupo kwenye process.
Basi sasa sikia mimi bana, naomba tu nani tufanye challenge moja kama utojali. Naomba tumpigie shemeji yetu. Samahani lakini
Pia tena. Atajisikia vibaya.
Hamna, nakuomba dada yangu, nakuomba. Basi sikia dada, tufanye mimi kwenye ile 50% ambayo tumekubaliana nitalipia 70%. Nakuomba dada yangu, lakini tu usinikomoe, tumpigie na challenge ndogo, ili ndogo sana mtazamaji, na challenge ndogo tu kwa dada. Nakuomba dada yangu.
Lakini atajisikia vibaya kwa sababu yeye hapa atakuwa anaonekana kwamba yupo public labda.
Yaani haonekani, anaongea tu kwenye simu dada yangu. Tunampigia tu, sio lazima tumfuate.
Ila akiona hiyo challenge yako lazima tu ata complain kwamba
Nakuomba dada yangu, nitalipia 70%. Basi upo tayari?
sawa tu.
Sawa. Bwana mtazamaji, mimi nataka nimpe challenge shemeji yetu ambaye dada anakuambia wewe bwana swala sasa mpa kwa bwana wake sio shida. Naomba umpigie. Maanake kwenu anafahamika tayari au bado?
Nyumbani ndo tunaenda, tupo kwenye process za kwenda kujitambulisha naye.
Tambulisha. Lakini bado. Basi sikia, mimi kwa naomba tumpigie. Ukishampigia mwambie bwana mama yangu anajua kwamba upo sasa hivi hapa Mlimani City.
Nilimwaga kwamba nakuja Mlimani City.
Sawa basi wewe mwelekeze kwamba umepata simu ukiwa hapa Mlimani City ya kwamba mama yako anaumwa sana. Sijui umenipata?
Tena.
Nakuomba dada yangu, mwambie tu mama anaumwa sana, hivyo nina shida ya kiasi cha shilingi milioni moja moja. Amesema sio shida zake.
Sio shida zake.
Basi tufanye tu, mwambie tu nina shida ya kiasi cha shilingi 500,000 sasa hivi. Nakuomba dada yangu, mwambie tu mama anaumwa, nimepata simu mama anaumwa, hivyo naomba nitumie 500,000 sasa hivi, afu tuone atasemaje. Hivyo tu basi.
500,000.
500,000 tu, si sio shida zake. Si sio shida zake.
Sio shida zake.
Basi tumpigie. Mweke tu loudspeaker kama utajali.
Inatumika kwa sasa. The number you're calling is busy.
Anatumika? Tumsubirie tu kidogo.
Tunamsubiri.
Manake itakuwa ni kitendo cha haraka tu, chap anatuma.
Yaani nikimpigia tu, wewe si ushahidi hapa tunampigia simu. Utaona, yani nikimpigia tu simu akipokea tu. Hivyo.
Bwana tunampigia shemeji yetu lakini naona anatumika. Hivyo wakati tunasubiri aongee na simu ambaye anaongea naye huko, nikukumbushe tu watoto wote wa Ruangwa, mkoa wa Lindi, nyumbani kabisa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Watoto wote wa kule nikiwemo mimi Tunaenda kukutana kwenye charity ya wilaya ambayo tutaifanya kule, kutembelea hospitali, kuwafariji wagonjwa, kufanya usafi na vitu vingine vyote kwa makundi mbalimbali ya wahitaji. Bila kusahau kutakuwa na mechi ya mpira wa miguu kati ya watoto wa 2000 na wakongwe, na maanisha wa kuanzia miaka 99 kurudi nyuma. Hiyo mechi itapigwa katika uwanja wa Wanda Kids. Hakikisha kwamba ukosi. Sasa hivi ukimpigia sitakuwa bado ameshamaliza. Loud speaker tumweke dada.
The number you're calling is busy. Please hold.
Bwana bado anatumika. Nikukumbushe tu kama unataka kushiriki hii charity, make sure unanitafuta kwa namba 0682 60 86 12. Kama wewe ni mtu wa Ruangwa, mtu wa Masasi, mtu wa maeneo hayo ya karibu, wote tunaenda kushiriki Ruangwa tarehe 27 ya mwezi wa 7. Anatumika bana?
Takuwa naongea na wateja.
Anaongea na wateja. Ni mfanyabiashara kumbe.
Eh.
Basi mimi hata sina haraka, kwa hiyo nipo tayari tu tumsubiri, akimaliza kuongea na simu tutampigia.
Lakini tu asisikie tu hii challenge kwa sababu tunafanya kinyume na sheria. Si unajua tena.
Sawa, hamna shida. Challenge tu fupi.
Nakuhakikishia tu lazima.
Lazima. Kwamba swala la pesa kwake sio shida.
SASAMPA kwanza.
Au sio? Haya bwana. Bwana tunasubiria dada mpenzi wake anatumika muda wote, lakini anasema kwamba ni mfanyabiashara na ndio maana anatumika hivyo. Akisha kuwa tu hewani, sisi tutafanyaje? Tutaongea naye, amuombe shilingi 500,000 tu.
Halo?
Halo babe, mambo?
Poa mami, vipi?
Safi, mzima?
Ya, mimi mzima, sio hapo.
Mi niko poa baby.
Usharudi kutoka mlimani ulikwenda?
Bado sijarudi lakini babe, nimepata changamoto hapa.
Ya mama. Changamoto gani tena mami?
Baby, nimepigiwa simu nyumbani, mama anaumwa, hajisikii poa. Kwa ameniambia wana shida na hela nyumbani.
Wana shida tena hela mamangu?
Ndiyo kipenzi.
Sasa mama, jana tu yenyewe hapo umeona nimekuambia wewe unikopeshe hela, leo tena unaniletea matatizo kama hayo mama yangu. Kweli jamani.
I
Jamani.
Kwanza toka lini tukaombana?
wonder. Yeah?
Kwanza toka lini mama yangu tukaombana hela? Mbona ghafla ghafla jamani unanishtua hivi hapa nilipo unanipa pressure tena.
God have mercy upon us.
Baby, ni nyumbani, mama anaumwa, yupo sawa.
Jana tu mama yangu nimekuomba hela wewe hapo leo hii leo mimi napata wapi sasa ya kukupa mami? Mbona unaniweka katika wakati mgumu mama yangu? Kwanza toka lini tukaombana hela? Ha? Toka lini?
I wonder.
Mbona unakuwa hivyo? Mbona unaniletea habari hizo tena mama yangu? Mbona unataka kunipa mimi pressure eh?
Jamani Johnson, kwa mimi nitamuomba nani lakini baby?
Yani kama mambo ndo hayo, kama umeshaanza masuala hayo ya kuombana hela, yani ni bora tuachane.
God have mercy upon us.
Yaani masuala hayo ni mabaya sana. Ukianza masuala hayo mamangu, mimi bora tuachane, yani bora tu break up, mimi tuachane kabisa. Yani samahani sana kwa hilo.
Baby, basi nitakupigia.
Halo brother.
Hebu yani ushanichanganya mfumo wa akili yangu.
Wanakuaje? Kaka.
Naam, nani tena hapo?
Inakuaje ndugu?
Kama kawa.
Bana samahani bana, mimi naitwa Ivan 17.
Ivan wani nani?
Ivan 17, sijui unanifahamu?
Hapana, sijakufahamu. Kwa nini kwa nini kwanza unaongea kwa kupitia simu ya bibi wangu?
Mimi niko hapa Mlimani City, nimekutana naye.
Ndio.
Ngoja tu niongee naye kidogo.
Eh?
Nimekutana naye hapa maeneo ya Mlimani City hapa.
What? Eh.
Akawa sasa
Ame nini tena? Poa.
ndugu.
Mkate simu bwana.
Ame nini?
Akawa ameniomba kiasi cha fedha hapa.
God have mercy upon us.
Amekuomba kiasi cha fedha cha nini tena?
Ah, achana naye basi.
Umesikia kaka? Hamna bwana, hajaniomba fedha yetu, tulikuwa hapa tunafanya tu challenge. Sio kama kweli labda anataka hiyo pesa.
Challenge gani ndugu yangu? Mbona sielewi je huko?
Kuna challenge zetu tunafanyaga za mitandaoni, uzionagi kaka?
Basi basi baadaye baadaye.
Challenge vipi? Mimi Challenge zozote.
Ndo sasa kwa hiyo ilikuwa challenge, sio kwamba kweli ana shida. Nilikuwa namuuliza tu mwanaume wako kigezo cha kudate naye nini, akasema hela, na ndio maana ukapigiwa kaka.
Ah, mimi ma challenge sijui kaka. Kwa hiyo inakuwaje sasa hapo yani?
Baadaye baby nakupigia.
God have mercy upon us.
Nakupigia baadaye.
Sasa mbona unamkatia?
Nitaongea naye baadaye.
Kwa hiyo hiyo 70% natakiwa kulipa au basi umenisamehe?
Unalipa, si nimefanya challenge hapo. Unanilipia.
Sasa ungeniambia tu ukweli kwamba geukia sasa huku, ungeniambia tu ukweli. Kwa sasa ungenijibu tu swali langu katika njia ya ukweli, sio lazima kujisifia. Kigezo gani ambacho unakitumia? Maana jamaa anaonyesha hana kitu kabisa.
Sasa ndo hivyo, yani mimi for sure, yani ndo hivyo, yani mume wangu sawa, mpenzi wangu hivyo. Ndo hivyo, ila sasa ndo kigezo ninachokitaka mimi.
Ila huyo hana, si ndio?
Ndio. Kwa mwanaume mwenye hela huko nini?
God have mercy upon us.
Kwa maana yake muda wote ukipata mwenye hela huyu anaachwa.
Sio mwana mwenyewe hapa anapo.
Sasa ukimaliza kuchagua mtu anikuta pale mlangoni pale. Maana naendelea kufanya challenge kwa utanikuta pale, kuna vitu utaulizia na ulizia hivyo utakuta vitu vyangu. Au unataka tukamaliza sasa hivi, ushamaliza kuchagua? Eh? Mbona sijaona hata bado ulivyonunua?
Zipo pale.
Ah, viko pale. Basi namalizia hapo kuna nini afu tukutane pale.
Sawa.
Ah, sawa. Au sio? Eh bwana, ni kigezo gani ambacho unakitumia ili kuingia kwenye mahusiano na mpenzi wako? Ili swali ni kwa wadada. Drop your comment. Je, ni sasampa, muonekano au nini? Drop your comment.